Nimewasalimu wote katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu na ninaenda mbinguni. God is good all the time. Our Redeemer Jesus Christ is good. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe uliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, I honor you, I exalt you, I glorify you. You are the most high God. Baba, ninaponena, ninene tu kama ilivyo mapenzi yako. Speak through my tongue. I dedicate myself before you. And again I cover myself in the blood of Jesus. Let me speak according to your will. I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu, mwana wa Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Kila mmoja wao Mwenyezi Mungu na kuomba umbariki, umuonekanie katika kila njia na umlinde kutokana na maovu. Na ni katika jina la Yesu nimenena na kuamini. Baba, speak through my tongue and I will say according to your will. In Jesus' mighty name nimeomba hata na kuamini. My brother, my sister, karibu sana, tengeneze kamera. Mungu wa neema na Mwenyezi Mungu ambaye anatupenda akuonekanie na wema wake uzidi kuonekana katika maisha yako. Nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu na ninaenda mbinguni. My brother, my sister, tumemaliza kuomboleza kiongozi ambaye tunamuita Raila Amolo, na hiyo imepita namna hiyo. Nje tunamshukuru Mungu maana ametulinda, ametuonekania na nyakati hizo zote mambo yamekuwa mazuri. Kwenda ikuwa kwenu sio sawa, lakini Kenya somehow ni kama tuko sawa. Anyway, nianze na hii note. Nimeona watu wanafanya challenge ya kijana wa Raila ambaye sisemi mengi. Hiyo challenge mumefanya kulingana na mafikirio yenu, mumeona kijana wa Raila na ni ugonjwa wako naye. Ha, ha, ha. Hiyo haipiti tu. Yoyote amefanya hiyo challenge. Oh, I feel sorry and pity kwake. Sikia hii. Na huu ushuhuda nitautoa tena kwa sababu nishaikunywa kikombe aina hiyo. Siku moja nilikuwa nimeajiriwa kama makanga wa trakta kwa kampuni ya Sulmac. And tukakula lunch mahali tulikuwa tunaishi, tukakula lunch, na baada ya kukula lunch tukatoka nje tukaketi. Mahali tulipoketi sijui niseme namna gani, tulikuwa tumekaa nje ya milango mahali tulikuwa tumepewa kambi na Sulmac. Nao mimi hii kamera yangu haijakuwa vizuri, nikiwa mtukutu, mimi nikiwa kichwa gumu, kulikuwa na msichana ambaye alikuwa ameajiriwa na mzee mwingine hapo. Huyo mzee alikuwa na tingatinga ya nyororo ya kutengeneza ground, maana ilikuwa ni kampuni ilikuwa inatengeneza walime maua.
Sasa mimi nikiwa nimesimama pale kwa mlango, nimekula ugali, nimeshiba. Kukatokea katoto. Alikuwa msichana wa kitu miaka 15 hapo hivi. Na alikuwa Mbaruhia. Sasa alitoka na vitu vile mdosi wake amekulia ugali na sukuma, akienda kwa mfereji kuosha. Sasa alikuwa ni wale knocking knees. Yaani mguu hapa chini, hapa kando hivi hapa inaguza chini. So kutembea hivi. Baadaye atembee akanyage chini na hapa kando ndio kulikuwa kuna kanyaga. Nikiwa nimemwangalia hivi akienda kwa mfereji akitembea hivi, nikasema Baruhia ndio wanasaanga watoto kama hawa. Hey. Na tukasahau. Na baada ya muda mrefu sana, wakati huo nilikuwa na kitu 20 years, tukaja tukabarikiwa na mtoto kijana. Nilipobarikiwa na mtoto kijana, akasaliwa akiwa na disability ya mwili yote. Ni kichwa tu alikuwa anafanya hivi na mikono. Sasa ilifika kuona haendelei na mwili yake haiendi kuwa haikui sawa. Nikaweka maombi, nikajua niombe, niulize Mungu ni nini imesababisha anipee mtoto kama huyo. Baada ya maombi ya muda mrefu, siku moja nikawa na maono. Maono haya nilijiona nikiwa nimesimama kwa mlango mahali nilinenea ile maneno kwa ndoto, nikajiona. Ilikuwa ina vision. Sasa I think ilikuwa ndoto, niite ndoto. Sasa nikiwa nimesimama pale kwa ile ndoto, nikajiona nikiwa nimesimama kwa mlango nikisema, Wabaruhia ndio tu anasaaga watoto kama hawa. Hey. Naye sasa Kristo akanielezea, si wewe ni Mbaruhia ndio ulizaa wewe mtoto kama huyo? Mlifanya makosa kufanya hiyo challenge ya kijana the second son of Mr. Raila Amolo Odinga. Mlifanya makosa. Hiyo ni dhambi. Na do you know, mpende msipende, itakuja kuaraba. Ngoja nikupee tu testimony nyingine hapa. Mahali nilikuwa Kayole. Hapo tu nje mahali, kuna mahali nilikuwa nakaa. Tulikuwa tunaita plot ya kina Faith. Hapo nje kwetu kulikuwa na duka. Siku moja mzee moja, mama ni mama ama tuseme mzee, akawa na bibi ambaye ako na mimba. Sasa huyu bibi akaenda kwa duka. Alipofika kwa duka akapata kuna mama ambaye alikuwa na mtoto ako na disability. Hii ushuhuda nishaitoa tena, lakini ngoja niutoe tena kwa sababu ya wale waliongea kuhusu huyu mtoto wa Raila. Hiyo hamwendi bure, hata mdelete, hata mfanye nini, mliisema kwisha. Unless mtubu Mungu awasamehe. Probably, maana Mungu ni Mungu wa huruma na huwa anatusamehe. Lakini ukumbuke aliambia Daudi, nimekusamehe lakini hii haitatoka kwa nyumba yako. Tuangalie, you did a mistake. Sasa huyu mama ambaye alipatikana na huyu akiwa na mimba kwa duka amesimama, alikuwa na mtoto, alikuwa na disability, alikuwa anamsumbua akiwa hapo kwa duka. Amekuja na mtoto, mtoto ako na disability, ako na ile tunaita what, ambayo inasababisha mtoto aonekane kama hayuko normal. Sasa mama na mtoto walikuwa wanasubuana hapo kwa duka. Huyu mwenye mimba akaja akaambia, sijui waliulizana nini na huyu mama alikuwa na mtoto na huyu alikuwa na mimba. Akamwambia niondokee, Na unaona mimi niko na mimba. Mimi sitazaa mtoto kiugu. Kiugu ni kwa Kikuyu. Mtoto ambaye ako na shida kama hii yako, niondokee, ninunue. Hey, my brother, that was insult of the highest order before God. Huyu mama alipozaa mtoto, alizaa mtoto mbaya kushinda yule alikuwa anaonekana anatusi pale. Najua alikuwa na ploti mbili Kayole. Walimpeleka huyo mtoto hospitali mpaka akawa mtoto mkubwa, haponi. Wakauza ploti ili mtoto atibiwe, hakupona. Nafikiri leo hii ako na kitu miaka 20 something. Uttering ya ulimi. It is very dangerous. Very, very dangerous. Alipata mtoto wako na disability, ikabidi wauze ploti ili atibiwe na hakupona. Baba ya huyo mzee amekufa, akawasha huyo mama akiwa namna ile. Mpaka mama akashindwa kukaa Nairobi, akaenda ushago kukaa, na bado tu mtoto ni yule. Mumemoko huyo kijana wa Raila juu ya ugonjwa. Oh, mkuje tu kwa mitandao ya TikTok, baada ya yale mambo yatawapata. Ni lazima, hiyo ni lazima, lazima mtakunywa kikombe. Na ninaomba tu Mungu hii kikombe isiondoke iende kwa watoto wenu, iwe kwenu. Na maana wengi ni hamjaoa, mlifanya hii challenge. Badala ya kuzaa uzae watoto ambao wako na laana za aina ile. Afadhali vikombe hizo mkunywe nyinyi wenyewe na mapenzi ya Mungu yatimie. Lakini ni lazima. Mimi niliyanena, ilikuja kutokea kwa mtoto wangu. Nililia kama miaka 2 nikisihi Mungu anisamehe, na hatimaye huyo mtoto akaimprove na Mungu akanisamehe na mtoto akawa sawa. Yangu ilikuwa funzo, yako ulifanya mockery bila kuogopa. Hata mimi nilifanya kama yeye, na nilikuwa kijana kitu 20 hapo years. Kuna kitu ingine, mwaka uliopita wahubiri wengi waliprofesai wakasema wahubiri wa uongo wataanikwa. Yes, wahubiri wa uongo wataanikwa, na hapa ndio tuko. Wahubiri wa uongo, hey, wameanikwa sawa sawa. Na ninakumbuka ni jana Mwenyezi Mungu alikuwa ananikumbusha. Kuna wakati nilisimama nikaelezea watu kwa platform yangu, ni nani ataungana na mimi tuingie kwa maombi na tupigane hii vita katika jina la Yesu. Atupiganie Yesu, ili wazee na watu ambao wanajiita mababa za kiroho, ambao hawatembeagi straight forward, ambao ni watukutu, waondoke katika hori la hori, waondoke katika ile hori mahali mbuzi zinafaa kukulia, maana wamelala pale, wamejifika ngozi ya mbuzi ama kondoo, na hao ni maumbwa, ni fisi. Saa hii I have come to realize vile Mwenyezi Mungu huwa anafanya kazi. Mimi nilikuwa nakumbushwa na Mwenyezi Mungu, nilikuwa naelezea watu situshikane, hii wazee na hii wamama ambao wanajiita vigogo wa imani, yeah, na hawaishi maisha matakatifu, waondolewe katika hori. Na yenyewe Mwenyezi Mungu alisikia maombi, na katika hori wanaondolewa. God is great. Niko na mzee mmoja, ni bishop wa deliverance mahali fulani hapa tu Nairobi. Alienda na huko Masaini, akapata mama mzee anaenda na scratch, anaenda na ile kakitu ya round hivi ameshikilia. Sasa huyu bishop anaendaga UK sana na ni wa deliverance. Sasa nafikiri alipea yule mama kitu between 5,000 hivi, akampiga picha wakati nyumba yake inajengwa na ilikuwa imefika kwenda kumalizika ya rumu 3. Sasa huyu mzee, huyu bishop wa deliverance alipata ile nyumba ikiendelea, na alipokuwa na watu wake huko ground wakaona hiyo nyumba inajengwa, wakaingia na wakachukua video na wakapea yule mama pesa kidogo, na kisha wakachukua video wakaenda naye. Sasa ile shida ni wakati walienda na hii video, juu huyu bishop anakuaga na mizizi UK, na wale watu wanamfadi huko UK akuje asimamie miradi, maana wanamuamini. Huyu bishop akaingia ndege na vile video na zingine akaenda UK. Alipoenda UK, kijana wa huyu mama ni Mumasai, ni hapo Narok, ukienda mbele kidogo, Ukienda na hapo mbele ya Wasunyiro na hapo kidogo. Huyu kijana wa huyu mama anaishi UK, na yeye ndiye alikuwa anatengenezea mama yake nyumba. Yeye ndiye alikuwa anajengea baba yake nyumba, mama yake nyumba. Hana baba. Yeye anaishi UK. Sasa huyu bishop basi akawa anaenda UK, na kuna ile mahali alikuwa anaenda kwa horo ile. Sasa ikafika wakati baada huyu mtoto huyu akanipigia simu akaniambia bishop fulani wa Deliverance anakuja hapa Nairobi, hapa UK sorry, na ninataka kwenda cruise, nataka kwenda hiyo mkutano yake, at least nisikie mhubiri kutoka nyumbani. Jamaa yangu na akaenda. Alipoenda siku ya kwanza ya pili akiwa ametulia, alisema atahudhuria hiyo mkutano mpaka ishe. Sasa kati ya hizi siku katika ile hall, ukasemekana bishop wakasimama wakamsifu, tuna support bishop fulani, ana miradi anaelekea, anajengea maskini, bla bla bla, masaini na nini. Kisha sasa video ikawekwa kwa screen. Na ukumbuke kijana huyu rafiki yangu ndiye anajengea mama nyumba huko Masaini, na nyumba ilikuwa imebaki kidogo ishe. Sasa ako katika hii hall. Ngoja video zianze kupita kwa screen. Hii ni mradi ingine, naye sasa Bishop Juni Kiberebere anashukua, anaelezea vile sasa wanafanya. I'd like muone ile kitu ninafanya na hizo pesa zenu. Katika zile video zikipita, na ujue kijana hako hapa akaona mama yake kwa video. Hata huu ni mradi mwingine, na Bishop amepigwa picha sana hapo. Hii ni mimi hii ndio tumesupport, tumejengea huyu mama nyumba. Hiyo ni mradi moja. Kijana wa huyu mama alikuwa kwa hiyo hall, ilimbidi atoke nje, akanipigia simu akaniambia, excuse me, mimi nilienda ile conference na bishop alikuja, na sasa kukaanza kuonyeshanwa zile miradi yako nazo na huko Masaini, ile nyumba ninajengea mama yangu, hey, ndio inaonyeshanwa hapa ati hii bishop ndiye anajengea. Shame on you bishop. Nyinyi ndio mnalala kwa holi, mnatusumbua. Thank you Jehovah God. Thank you Jesus kwa kazi ambayo unafanya ya kuexpose wahubiri. I like it. Maana wametupaka matope muda mrefu sana. Unaingia kwa kanisa huwezi kuwa na say yoyote, hata huwezi kuwa embrace, na sio kanisa moja, ni karibu zote. Watu wanafanya tabia hapa na pale, anasa huku na huku, usiku na mchana. People doesn't fear God. Sasa huyu kijana aliniuliza, sasa alikuwa kijana wakati huo, akaniuliza sasa, mhubiri, mama yangu ninamuona hapa na mimi ndiye ninajenga nyumba, lakini bishop anasema ndiye amejenga na ni uongo. I wish angelikubali kuongea huko amkanushe bishop. Shame on you. Hatuwapendi, mna tabia kama za ibilisi.
Mradi tu mkuwe na pesa. I don't like this. Tuangalie katika kitabu ya Ezekiel 8 kwa mstari kuanzia 10 kuanzia 7. Unajua siku hizi ninasikia ugumu kuweka video, mpaka ninasikia aibu kuweka video ati ninahubiri. Na ndio unaona ninakaa muda mrefu sana kabla sijaweka video yoyote, juu sometimes ninasikia aibu. Ukiona yale mambo yanafanywa na wahubiri, na ni wale ambao wanafaa kuwa katika laini ya mbele, kuwa na uaminifu, watu ambao wanakuwa trusted, ndio wako laini ya mbele, lakini ndio wako laini ya mbele kutenda maovu. Sometimes ninajaribu mpaka niweke video, ninasikia aibu. Tunaumia moyoni. Wale watu ambao wanakaa maisha matakatifu, inatuuma honestly, hii kitu inatuuma. Nyinyi mnafanya vitendo ambayo inasababisha wale watu ambao hawajaokoka watu dharau. Unaletewa mshirika kanisani, namba ni mama mrembo, ukimuona na ni bibi yako, unamuandama mpaka ndani ya nyumba yake, unatu cause pain. Nyinyi wazee ambao mnasema mko na mali, badala muwe na mali mfanye mambo ambayo yako na mwelekeo. Kazi yenu ni kuharibu mabibi za wa vijana. Unastukia na hii ni wigo ambalo limepanda sana. Usharati unafanyika kwa madhabahu katika Kenya hii, niseme Kenya mahali niko ninajua. Hata mambo ingine inafanywa na Wakristo, hata shetani mwenyewe hayafanyi. Ezekiel 8 and verse 7. Then he brought me to the entrance to the court. I looked, and I saw a hole in the wall. He said to me, Son of man, now dig into the wall. So I dug into the wall, and I saw a doorway there. And he said to me, Go in and see the wickedness and the disturbing things they are doing here. So I went in and looked, and I saw portraits all over the wall, all kind of crawling things, and the unclean animal, and all the idolatry of Israel. In front of them stood 70 elders of Israel. Nafikiri hata wewe chukua Biblia usome na mimi. In front of them stood 70 elders of Israel, and Jaazaniah, son of Shaphan, was standing among them. Each had a conscience in his hand, and a fragrant cloud of incense was rising. He said to me, Son of man, have you seen what the elders of Israel are doing in the darkness, each at the shrine of his own idol? Watu wanaenda makanisani katika ile hali ya kuwa katika kwaya, wamama na wazee wanapendana na sio mabibi na mabwana. Huyu anatamani bibi ya huyu, huyu anatamani bwana ya huyu. Mhubiri naye kama huyo nimesema deliverance muongo, anaenda anachukua project zinajengwa na wengine. Juu alikuwa anafikiri UK ni kubali sana, watu hawezi jua, naye Mungu akamuanika tu, hata hakuongea. The sun akawa kule. Kenya na Amerika ni hapa. Kenya na UK is just around. Hamuna aibu, mnakaa kama umbwa ambazo umbwa Inaweza fanya chochote. But sometimes umbwa iko na katasi. Kuna kitu unaweza ipatia ikatae kukula. And they say, the Lord does not see us. The Lord have forsaken the land. Na hivyo ndivyo wahubiri wanasema. Hakuna watu wa ukweli katikati yetu. Watu waliingia kwa salvation, akatoboa njia upande wa nyuma wa madhabahu akatoka nje. Sasa si juu tuliwasha wameingia kwa madhabahu, tunafikiri tu wako pale, kumbe walitoboa kamlango ingine na huko nyuma ya kanisa ya madhabahu wako huko nje, doing all sort of evils. Wanasema the Lord has forsaken the land. Again he said, you will see them doing things that are even more disturbing. Utaona wakifanya mambo ingine ambayo ni zaidi. Then he brought me to the entrance of the north gate of the house of the Lord. And I saw a woman sitting there, mourning the god Tamar, mourning the god Tamar. Unajua, asina ubaya. Unasikiaga watu wakisema Bishop Idahosa, Martin Luther was a good man. Saint Stephen alikuwa mtume. Saint Peter alikuwa mtume. Mama wa Yesu alikuwa ni special. Musa, all sort of. Then he brought me to the entrance of the north gate of the house of the Lord, and I saw women sitting there, mourning the god Tamar. He said to me, do you see this, son of man? You see things that are even more disturbing than this. He then brought me into the inner court of the house of the Lord. And there, at the entrance to the temple, between the porters and the altar, portico and the altar, about 25 men with their back towards the temple of the Lord, and their face toward the east, they were bowing down to the sun in the east. Nani alisema Sabato ni Sunday? It's a simple question. Tulitoa hii mambo ya kusema Sabato ni Sunday ilitoka wapi? Hello? Then he brought me, verse 16, into the inner court of the house of the Lord, and there at the entrance of the temple, between the portic and the altar, were about 24 men, with their backs toward the temple of the Lord and their face toward the east. They are bowing down to the sun in the east. Do you know, without kuongeza ama kutoa, hii inaongea habari ya siku tunaitaga Sabato, tunaita Sunday. Lakini siku ya Sabato ni Saturday. We don't adore the day, but ilibadilishwa. It doesn't go according. Mwenyezi Mungu alipumzika siku ya Sabato, which is Saturday. Whether you like it, whether you like it, whether ukatae, whether upende, whether usipende. Sunday ni siku ya mwangaza.
Let there be darkness and night. Na jua ikawa. That is the message. He said to me, na usikie, kulikuwa na wazee 24 elders. Wote walikuwa wanaonyesha back madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Yule ambaye atatoatoa ama aongezwe katika mti wa ufalme ambayo inamhusu atatolewa ama aongezwe matuhuhu. He said to me, have you seen this, son of man? Is it an troubling, terrifying matter for the people of Judah to do these disturbing things they are doing here? Must they also fall in the land with the violence and continually arousing my anger? Look at them, putting the breath to their nose. Breathe. Braces. Right. What is this? Must they also fall the land with their violence and continually arousing my anger? Look at them putting their brace to their nose. Hai, kifini nioro. Na niko na mtoto ambaye anapenda kuvaa hiyo. Si Mungu anisaidie tu atoe hii. Therefore, na imetajwa kwa maandiko Ezekiel 8 hapo verse 17. Therefore, I will deal with them in anger. I'll not look on them with pity or spare them. Although they shout in my ears, I'll not listen to them. Mwenda mwĩrwo atĩa? Listen again. I'll deal with them in anger, says the Lord. I'll not look on them with pity or spare them, says the Lord. Although they shout in my ears, I'll not listen unto them. Tufunge kukula na kukunywa. Tuna maombi, tuna kesha. Tuna mkutano wa Injili. Tunaenda entertaining. We are not supposed to entertain people. You are supposed to bring worship to our Redeemer Jesus Christ whenever we go to glorify him. So, the moment unakuwa na sherehe ama unakuwa na kasi ya huduma halafu unaita group ya watu wakuja wa entertain watu, hiyo ni yenu. That is why the Bible says here katika hiyo scripture ya mwisho ambayo inasema they will shout. Ama amesema namna gani? They will shout na Mwenyezi Mungu hatasikiza. Verse 18. Na hapa ndio tuko. Watu wanaomba Mungu, haongei na hawajibu. Therefore, I'll deal with them in anger. I'll not look on them with pity or spare them. Although they shout in my ears, I'll not listen to them. They shout into my ears, says the Lord. I'll not listen to them. Ndio hizi sarakasi tunakuanga nazo makanisani. A big number of people ambao wanaenda makanisani. Mtu akifanya umaraya imefika mwisho. Ona ndugetagira kundu andu matakũĩ. Leo tulikuwa tunakuona Kainange. Jana tulikuwa tunakuona TikTok ukibehave all sort of behavior. Saa zingine tumekuona hauna maguo. All of a sudden umeokoka. Hata reputation, jina yako si nzuri kwa watu. Unakuja mbele yetu. Tena umefungua madhabahu. Ukikaakaa wewe ni pastor. Ukikaakaa wewe ni prophetess. Ukikaakaa kujeni niwaekelee mikono. Ona mundu ndagithia, mtu huwa anaenda mahali hajulikani, unaficha kidogo. Juu kuna kitu utaelezea watu wakatae kukusikiza. Hapa ndio Mwenyezi Mungu anasema, although they shout in my ears, I will not listen to them.
Hebu soma verse 9. Then I heard him calling out in a loud voice, "Bring near these who are appointed to execute judgment on the city, each with a weapon in his hand." And I saw six men coming from the section of the upper gate, which faced north, each with a deadly weapon in his hand. With them was a man clothed in linen, who had a written kit at his side. They came in and stood beside the brazen altar. Now the glory of God of Israel went up from the above the cherubim which it had been and moved to the threshold of the temple. Sirushi maandiko, lakini nashangaa. Do you know tuko katika wakati ambao tuko katika judgment. Unaona wakati ule Noah alielezewa na Mwenyezi Mungu atengeneze safina, ilikuwa ni wakati kama huu. You don't know who is okay. You don't know who is serving God accordingly. Na hii ni kitu ingine. We are not supposed to prophesy now and then about the politics and politician and leadership, the president and all this. Also, prophesy is not a sin, but we are ought also to show the way and to show the people to live a holy life the way that our Redeemer Jesus Christ requires it from us. My brother, my sister, it is your duty to be faithful before our Redeemer Jesus Christ, and it is your duty to lead others in a manner that will praise God. It is your duty to exalt Jehovah God and Jesus Christ, the Holy Spirit, above all. And when we do this, God will bring many to our side. The issue is, a big number of our priests, a big number of our people are not exalting our Redeemer Jesus Christ. They have issues. They are doing other issues, the things. One is seeking because of his own desire, and one after the other. People are seeking in the wrong way. But our Redeemer Jesus Christ is seated on the right hand of our Redeemer of Jehovah God, waiting that holy sound and holy things, that holy, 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 holy inner we that cries to our Redeemer Jesus Christ so that he can save us and he can guide us and show us the way. The cry of our heart is needed by our Redeemer Jesus Christ, but through holiness. Leo nimepigiwa simu na mtu asubuhi, akaniambia my sister amegonjeka, ameenda hospitali. Nikamuuliza kumekuwaje, akaniambia sometimes anaenda hajaongea na ni mgonjwa. Nilipomwangalia in the spirit huyo sister, nikaona a dove imekuja imetua mahali yako, na ujue dove ina represent Holy Spirit. Akaipiga ikaruka ikatoroka. Sasa dove represent the Holy Spirit. Alipoipiga ikaenda, alibaki na laana. Sasa wamejaribu, wanampeleka hospitali hii na hii na hii na haponi. Na hii ni juice ya fashion na kunywa. Wanampeleka hii na hii na hii na hii, saa hii yako hospitali haponi, all because ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Brethren, nyakati ambazo tunaishi ni nyakati nzito ambazo zinahitajika mtu kukaa vizuri kwa Kristo, na ukielewana na yeye anakutengenezea maisha yako.
Kuna mtu tulipatana na yeye mahali akaniambia nilikuona na bibi yangu. Jokingly like that. Aliniambia si nimekuona wewe na bibi yangu wewe. I was not expecting something like that to come from that mouth. Nikamuuliza mimi. Nilimwambia wewe. Nilipokuwa serious akaniambia ni joke. Sikupenda vile aliniambia. Na tulipo discuss na bibi yangu hilo jambo, akaniambia wewe, sasa unajua unashukuanga mambo tu kimchezo mchezo. If anyone accuse you concerning bibi yake, ujue that's a bit serious. Lakini nilipouliza huyo, haya mimi uliniona mi? Akasema I was just joking. There is no joking before our Redeemer Jesus Christ. Hiyo kitu iliniuma na nikauliza Mungu, juu huyu ni mtu tunapatana naye kwa ofisi ama kwa njia zangu regularly, na ameniaccuse, ameniona na bibi yake, alafu akaifanya ni kama ilikuwa mchezo. Matarajio anataka ni nini? Ni nini anataka after this? Unajua mtu atakuelezea kitu ili akuwekee kisingizio. Kaelezea Mwenyezi Mungu unitetee. Mimi sipendi kutetewa vile, lakini ni kama ni Mungu ni sawa. Nikamwambia Mungu, katika hii I have nothing to say and I can't fight for myself, but my Redeemer, I grant you this issue. Nipiganie isije ikaniletea mambo ingine ya aibu. Do you know, huyo mtu alikanyagwa na gari. Wakati Mungu alianza kunipigania na alikuwa ananiwekelea kimakosa na ni kitu ambayo mimi hata sijawahi kuwa naye. Nilipomlilia Mwenyezi Mungu na nikamwambia, umeni accuse wrongly, I'm not like whatever you may say. Akasema I was just joking. Joking with a woman, with your wife. Haikunipendeza. Nikaambia Mungu, nipiganie. Huyo mtu amekanyagwa na gari. Nikastuka. Sasa usipende kusema mtu akupeane mbele ya Mungu. Usipende. Maana ile njia huyo mtu alikuwa anataka kukujia. Na unajua ukiakusiwa ati wewe umepatikana na bibi ya mwenyewe, society hawajuaki. Ubora alinielezea tukiwa na yeye, hakukuwa na mtu mwingine. Aliponielezea nikamwelezea, guy, mimi. Akanielezea, yes, I saw you with my wife. Guy. Ili Mwenyezi Mungu amkomeshe katika lile jambo alikuwa anataka anakusudia libaya. Amekanyagwa na gari. Nilishtuka. Mimi nimeona mambo mengi sana maishani mwangu. Nimeyapitia mengi. Mimi sipendangi wakati tunapitana na mtu bila sababu, alafu yanampata ninazidi kuregret na kusikia vibaya. But all together, siupende kuwa mtu wa kupiganiwa na Mungu. Siupende kuwa mtu wa kupiganiwa na Mungu. Mtu mwingine ni wa kwetu ushago, akaanza kueneza propaganda ushago akisema, hey, huyo msisikia hata akijiita evangelist anakuanga mwizi Nairobi, kazi yake ni kuiba, hata mkimuona hakuna kazi huwa anafanya, Yeye ni mwizi tu. Mimi huyo jamaa ni rafiki, sikuwa ninafikiri anaweza ongea maneno ya aina ile, lakini one of the days nikapatana na mtu akaniangalia hivyo akaniambia, Ndung'u, unajua fulani na fulani anasemanga wewe ni mwizi, hata wewe ndiye uliiba kwake. Sijui ushaipewa ripoti ya mtu ambaye unampenda, mtu ambaye unasikiaga roho yako na yake zimeshikana hivi, lakini wakati nilielezewa anasemaga mimi ni mwizi, hata nikienda ushago tunaenda tunakula nyama na yeye, alafu wakati tu tumeashana nikimuasha na watu no, juu, tuseme nikienda kutembea wako na wengine nawaambia si tukule pamoja lunch, wengine saa zingine wanalipa ninalipa, lakini saa zile sasa nimeondoka nimewaondokea, yeye anabaki akinibaki bite. Nilisikia kulia kwa sababu ni rafiki yangu. Singependa Mwenyezi Mungu anilipishie ama adhuru huyo mzee, lakini wakati anazidi kusema mimi ni mwizi, mimi ni mwizi, tukikula tu na yeye akibaki na watu wa nyumbani anawaelezaga mimi ni mwizi na mimi ndiye mmoja, maana kwake kuliibiwa wakati mmoja, akawa anasema mimi ndiye niliiba huko, na for sure mbele ya Ngai mimi sijaiiba kitu ya mtu, hata kama nishaiiba labda ni kitu ya baba, niseme washa nishukue hii juu hata haina kasi, niuze nijisaidie. Maana kuna wakati baba alikuwa na kiroli mzee, sasa inaibiwa mashuma hapo usiku, na mimi ndiye alikuwa ameniashia. Sasa nikasema baadaye aziibiwe zote, washa nitoe hii na hii na hii niuze ili waizi. Na hiyo lori baba alikuja akapatiana, alipatia mtu, nafikiri aliipea my brother, akamwambia chukua upeleke kule unapeleka. Aliiuza 30,000 kitu kama hiyo kwa baba. Lakini huyu mzee ni yule ninaheshimu, akawa anaelezea watu tu mwizi mwizi. Na ninakumbuka wakati mmoja nilienda kumtembelea, sikujua. Nilipoenda kumtembelea nikafika mahali ameweka kasi, tulikuwa na bibi yangu, akaniambia we mundu wa Ngai, baki hapa kwa ngari, ngoja twende na bibi yako nimuonyeshe kwangu kazini, alafu tunakuja. Kumbe hakuwa anataka mimi niende nijue mahali yako na kasi, juu alikuwa anaamini mimi nikijua hapo nitakuja kumuibia. Na kuna wakati tu tulipatana tu kimakosa, vile ukienda zako, nikapitia mahali nikaona ni duka yake, nikamuongelesha. Do you know, wakati nilitoka hapo baada ya mwezi mbili akahama, mimi sikuwa ninachukua uzito, lakini wakati nilielezewa anakuaga ananiambiaga mimi ni mwizi, iliniuma. Do you know, huyu jamaa alienda akaangukiwa na mawe, sijui walifanyana nini na mawe, na sijui ilitoka hapo, ikamvunja miguu. Sio guys, usipende kupitana na wale watu sometimes wanapiganiwa na Mungu, hasara itakuwa ni kwako, and you can't. Kuna mwingine ananipigiaga simu ananiambia, mhubiri, nataka unitafutie mabati, nataka kujenga mahali fulani kanisa. Nampeleka namtafutia mabati tu na anakuja ananunua. Sasa juu anajua kuna mahali ninaweza pata hizo mabati tunaitaga ya reject, ile box profile. Sasa yeye akawa ana introduce watu kwangu. Siku moja ana introduce watu kwangu, anaelezea endeni kwa huyo kijana ni rafiki yangu, ni mzee, endeni kwa huyo mzee ni rafiki yangu, lakini unajua, mnamjua, wakati mna deal na yeye mjiangalie upande wa pesa, maana anakuaga mwizi, asije akawageuka. Yeye anajua ninapata mabati, nitawapata mahali niwauzie, lakini wakati ana introduce mtu kwangu, anamuelezea na ujue ukidili na huyo mzee ama ukidili na huyo mtu atakuonyesha mahali mabati iko, lakini ujiangalie sana, maana yeye anakuwaga mwizi. Sasa wakati ninakuja kujua hii mambo yote inaniuma, maana unaenda mahali umempeleka, amekuja amenunua mabati siko, alafu sasa saa zile naenda tunapatana na huyo amenunuliwa na mabati, ananiuliza Ndungu, Waki mtu anakuuliza, na huyo mtu ambaye ulituma kwangu wakuja wanunue mabati ni nani kwako? Sana ni rafiki tu, they are my friends. Sasa unaona mtu anakuambia, ai, they are friends, ai. Yaani huyo mtu anameza mambo tu namna hiyo. Ninajaribu kuchunguza. Mtu anasema ni mwizi. Ujue huyo kijana, huyo mzee nimekupea atakuonea mabati, lakini ujuage ni mwizi, umwangalie sana. Napenda kupiganiwa vita na Mungu sana sana, maana sometimes watu wengine wanatupaka uchafu na it is not what they will. Nitakwambia hivi, chunga sana wakati unakanyanga watu wengine. Usikanyange mtu ambaye anapiganiwa na Mungu. Usikanyange mtu ambaye anapiganiwa na Mungu. Maana ukikanyanga yule mtu ambaye anapiganiwa na Mungu, hasara itakuwa ni yako, si yake. Na nina sure utakuja kulia, na Mungu ni mwema. Kuna mtu tulikosana na yeye, yeye ni mgonjwa, alikuwa anataka kwenda hospitali nje. Sasa katika njia zangu na zake tukapitana na tukaa hatuelewani, tukanongeresha na mambo. Ikafika mahali nikasema, kwa sababu unanikanyanga sana, Mungu anilipishie. Juu unanikanyanga bila sababu, unaniwekelea maneno. We, huyo mtu anakukanyanga namna hiyo, Mwenyezi Mungu ana make sure hiyo pesa anatafuta ya kwenda hospitali haitoshi. Sijasema. Maana why do I speak like this? Maana mimi nimeona Mungu akinipigania, na sio mara moja, sio mara mbili, wala sio mara tatu, mara mingi. Well, sisemi ati ninaringa, lakini wakati unaanza vita na mtu, wewe ambaye unanisikizanga, kabla hujaanza vita na mtu, jiulizange huyo mtu mnaanza vita na yeye ni nani? Juu ukianza vita na yule mtu ambaye anapiganiwa na Mungu, for sure hasara itakuwa ni yako. Hakuna wakati utawin. Hakuna wakati utawin issue like that one. Maana Mwenyezi Mungu anawapreserve na anawapigania wale watu ambao ni waaminifu kwake. So kitu ingine ni nene hii, tuna wazee, wazazi ambao wako wanakuwaga wamejaa, wana laana, wanabebaga laana na kwa mfuko namna hii, wanawekaga laana hivi kwa mfuko. Hawa wazee na maanti na mama, kazi yao ni kukua ameshika laana namna hii. Akikosana na yeye tu, na yeye anajua anaweza kukulaani, anaiashiria. Ni wasihi nyinyi ambao mumelea watoto na hamuwapendi, baba yako Alikuwa na all means na all sababu ya kukulaani wewe, na hakuwa amesoma, lakini hakukulaani wewe. Umesoma, umeenda mpaka hiyo masomo, umefika form 4, mwingine ni wa standard 8, wengine ni wa form 2, mumesoma, lakini maishani mwenu ile kitu mumebeba kwa wingi sana ni laana. Mnakuwaga mumeshikilia laana hivi, mnawekaga laana kwa mifuko kila mahali mkienda, mkiona yule mnataka kulaani, mnalaani tu, mnakuwaga na laana mingi kushinda baraka. My brother, my sister, you ambaye umekuwa successful na wewe ni wa kulaani kila saa, ukiwaona watoto tu ni kulaani tu. Hebu fikiria kama babako angekuwa kama wewe ama mama yako angekuwa kama wewe. Kulaani, kulaani. Nyakati za leo ndio unasikia mama analaani mtoto wake mpaka anasema haya, afadhali ukufe. Siku ya leo ndio unasikia baba analaani watoto, analaani, na ni makosa tu kidogo watoto wamefanya. Juu si sikia hii, kuna wakati, kuna hii age ambayo lazima kila mtu aipitie maishani. Hiyo age ukipitia maishani, hata wewe uliipitia na ulikuwa mbaya, baba hakukulaani, alikuangalia tu akanyamaza. Jifundisheni na hili jambo. Baba ya Raila Amolo Odinga wakati mmoja akawa na mkutano mahali, naye huyu Raila huyu mzee huyu amekufa juzi, akaja na vijana wengine wakiwa na mdomo kubwa, anapiga kelele, sijui walikuwa wanaulizana nini na baba, maana walikuwa wanaelezea baba, yeye hiyo kazi haiwezi tuashie kama vijana. Baba ya Raila alimwangalia hivi akasema, wewe hata kama ni iwe ni nini, utafika mpaka hapa na hutaipata. Angalia, tunasema kuibiwa, laana ni baba. Tusio hawa wazee generation zetu ambao mnabebaga laana kila saa. Unajua laana mkiweka kwa mifuko hivi, mkifika mahali kuna wale watu unaweza laani kabla hujaanza kuongea, na juu laana iko hapa, unaweka mkono hivi. Sasa wakati mmeketi hivi na watoto wako, wakati mmekaa na wajukuu wako, wakati mko na wale watoto wa brother yako na sister yako ambao unaweza laani wewe, wakati mnaongea nao, wao mkono unakuaga hapo, umeshika laana hivi, unangojea tu mtu akuje laini baya. Yani you are there to destroy. Shindwe pepo. Na hiyo ndio kizazi kimeharibu watoto. Watoto wengi unaona wanasumbuka hapa kwa mitaa. Haitokana na mambo mingi, inatokana na watu walio na midomo ambao juu yao wanawalaani. Sasa unapata mzee ameingia, anti amekuja kwa mkutano na ni ya family, akiketi tu kibeti hapa na anaigiza mkono, kibeti iko hapa, anaigiza mkono, anakaa hivi, anashika kifungo ya laana. Sasa wakati mnakula story, mkicheka anafurahi, anangojea tu mahali atakanyangwa, yo shukua. Mmejaa na ibilisi. Kama wazazi wenu wangewalaani kwa sababu ya vituko na mambo ambayo mliyafanya, mungelikuwa mumekufa. Tusiwe watu wa kulaani tu. Na hii watu wanalaani mpaka, sikia hii. My uncle alikuwa mgonjwa kitu kama miezi 2 hivi hospitalini ama mwezi. Nikaenda kumuona. Nilipoenda kumuona amefinyika. Huyu uncle most of the time in life amekuwa akisema mimi ni mwizi. Huyo kijana wa King'ori anakuwaga mwizi na ni uncle, ni brother to my mother. Sasa sikia jambo hili. Juzi akagonjeka. Nikaambia bibi yangu twende tumuone. Tulipoenda kumuona, tukaingia hospitali, na kabla sijaenda nikamtumia 1000 angalau ana kununua kitu chochote kile. Sasa nilipoingia hospitalini nikampata pale amelala. Nikamwangalia tu tukaongea ongea. Sasa kabla hatujaingia hapo, nilikuwa nimeulizia ulizia kama watoto wake wamekuja kumuona. Nao nikawa nasikia watoto wake wengi hawajakuja kumuona juu ako mgonjwa. Nikapenda kujua ni nini baya. Sasa nikaenda kwa yule mzee.
Nikamwambia mzee, anko, mi napenda usamehe watoto wako, wasije uwasamehe tu hata kama walifanya makosa. Sasa aliniambia huyo mtoto mmoja anafanyaga kazi sijui kwa pharmacy, huyo mwingine sijui anafanya kazi wapi. Tunaongea naye hapo akiwa mgonjwa, huyo mwingine sijui anafanya nini. Sasa akaniambia wale watoto wanakuja nyumbani, wananipata pale, wametoka kule, wametoka, wanakuja kwa nyumba yangu, hawaniletei kitu. Kwa nini nisiwalaani? Nikamwambia anko, usilaani watoto kwa sababu ya kukutoletea mashilingi. Akaniambia hapana, mtu aniletee maua yangu wakati niko hai, kama aniletei nitawalaani. Nikampembeleza, nikamwambia anko, hawa watoto ni wako, please wachana na hao na uwasamehe. Akaniambia utire, mtu aniletee maua yangu wakati niko hai. Sasa akaniambia kama mtu fulani yako Nairobi anakujaka hapa nyumbani, sijui anaashia mama yake 1000, mimi sijui aniashie nini, sifurahii, lazima niwalaani. Yaani nikajaribu kumpembeleza, hakunisikia. Sasa nilipomwangalia pale kwa kitanda akiwa amelala juu ako hospitalini, ugonjwa umemkunywa, ile kitu niliona kubwa ni mdomo, mdomo ile. Sasa nikauliza sasa auntie, kwa nini unalaani anko, kwa nini unalaani watoto tu? Wacha nitoke hapo nje tuongee na auntie ambaye sasa ni mother ama bibi yake. Aliniambia ngoja nikuambie, wao watoto wakikuja nyumbani, hey, wanakujaga na peace, lakini wakati wa kuondoka wanatukana kila kitu iko hapa duniani na wanalaaniwa. Sasa nikauliza anko, si ubariki watoto hao ni wako, hata kama wanafanya makosa, wewe wabariki tu. Sasa Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu, kama anaweza kaa upande ule wa kulia wa Mwenyezi Mungu na ashukue vimbo, aseme yule ananikanyaga laini baya na mgonga, kama vile alifanya Paulo, tungekuwa uhai kweli? Kwa nini Mwenyezi Mungu anakuwa so peaceful? Yesu Kristo anakuwa so good, anapatia kila mmoja chance mpaka Judas. Ama unataka kuniambia Mwenyezi Mungu hako na wakati Yesu alirudi mbinguni, ama wakati Yesu alikufa na akafufuka, hey, ama wakati Yesu Kristo alishikwa na wale maaskari, wakati anapigwa ile vita, si Judas alikuwa tu? Si Yesu Kristo alikuwa na ruhusa ya kuitisha malaika na kumstrike? Alinyamaza tu na akampatia nafasi ya kutubu, lakini Judas hakutubu. Kama Mwenyezi Mungu anakuwa mpole wa kutolaani, just imagine how good are you? Huyu anko ninasema nisipende. Usipende sana kulaani kila saa. Be a man of blessing. Don't curse. Na wewe mtoto, acha kuprovoke your mom, your father, your auntie, your uncle concerning some issues. Sasa huyu mzee aliniambia, huyu alikuwa aliniambia, si wanakuja nyumbani hawaniletei kitu, si waninunulie maua saa hii niko uhai, wakikuja bila kitu na warani tu. Nikamwambia na alikozi wasamee, hakuna. Nilimwasha hapo kwa kitanda akisema hakuna, na nilikuwa ninaomba Mwenyezi Mungu asikufe atoke hospitalini ili aende nyumbani, angalau nipate nafasi wakati mwingine, ama kukuja mtu ambaye atamuongelesha. If you have faith you will move mountain. Nilipotoka ile hospitali nikawa nauliza manamba ya simu ya hao watoto, nijaribu kuongea nao, nikiwapigia hawashukui, lakini nikaambia Mungu, ruhusu tu hawa watoto wakuja waone baba yao. Nilisikia baada ya wiki mbili, baada ya wakati huo walikuja kumuona baba yao. Wazazi, pendeni kubariki watoto. Ile tabia ulikuwa unafanya wewe, Isipokuwa ni vile hukujulikana. Ulikuwa worthy to be cursed. But your father decided to look down and keep quiet. Akajifanya hakuoni. Mdomo kubwa kulaani tu. Anyway, hata hii ni Injili. Mungu awabariki. Tusiwe kama watu. Unaona Raila alilaaniwa na babake akamwambia hutaongoza. Na yenyewe akawa amebaki kidogo, akatolewa kwa mdomo kwa sababu ya baba. Nyama ilitolewa tu kwa mdomo kwa sababu ya laana ya baba. Hadi tunaishi wazazi tu laana kila saa. Alafu kitu kingine niwaambie Wakenya, hii habari ya kusema sisi ni Wakikuyu, sisi ni Wameru, sisi ni Wakamba, sisi ni Wakisii, sisi ni Wabaruhya, sisi ni Wajaluo, sisi ni Wamasai, hii kasuba ituondokee. We are ought to be generation, alafu tuendelee mbele. Hapa Kenya kumekuwa na kingdom ya Raila na baba yao na familia na ukoo wao. Alafu kuna kingdom nyingine ya Uhuru na baba yao na ukoo wao. Hizo kingdom mbili, hizo ni kingdom hizi mbili zimekuwa zikipigania Kenya. Sisemi, si nilisema Uhuru ameitwa na Kristo awe mhubiri, asikie tu, hata kama hata tii. Mwenyezi Mungu amemuita kama mhubiri, hata akikataa hiyo itamsumbua tu. Unajua ukikataa kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, alafu unakaa hapo tu unamoku Mwenyezi Mungu kila saa, hata yeye atakustrike, atakugonga kiwango ya wewe usikie uchungu. So it is the high time Uhuru awe mhubiri kwa kupenda, lakini sio kwa kushawishiwa. Na juu ninajua ni gumu akubali hiyo, sio mimi huwa naitana, hii ni ujumbe tu tunapeleka. Na niseme hii nikimaliza, kama haya ni mhubiri, usipende tu kuhubiria na kutabiria watu wakufe wakufe wakufe. Nasikia watu wanaongea habari ya, na wahubiri wengi nimesikia yenyewe. Mimi nilitabiri nikasema ninaona kifo ya Raila kama miaka 2 hivi imepita, hata si jana. Ninaona kifo ya Raila inafanya nchi stand still. Niliona na yenyewe nchi ime stand still. Ukielezewa na Mwenyezi Mungu mtu fulani atakufa, hebu enda kwa magoti kabla hujalete kwa mitandao kutuelezea, umuthaithanirire, usihi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huyo, uone kama Mwenyezi Mungu atabadilisha nia na amsamehe ama ampatie siku kidogo ya kuishi. Kama itakuwa ni ile siku ya mateso na shida ataishi, ruhusu Mungu muelezee, fanya kazi yako. Sasa tusiseme sisi Wajaluo, Wakikuyu, Wameru, Wakamba, Wamasai, Wakisii, and all this. Tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Nyachae Mkisii, alikufa, na leo hii hawana kingpin. I don't know the issue of kingpin inatoka wapi kwa nyakati tunaishi. Hiyo ni njia ambayo imepitwa na kings, ufalme wa queen na king kwa mahali fulani. It doesn't go well. Ashiria wengine wafanye kazi, na hii habari ya kusemanga huyu ndio kingpin haina maana sana siku hizi. Mtu anaweza kuwa kingpin ambaye ako na wivu, sio mtu wa maendeleo, sio mtu wa kupenda watu wengine. And kama Wakisii wamesurvive hiyo muda yote kutoka wakati Nyachae alikufa, haana kingpin. Na hii ni maoni yangu, sio kwamba nimeelezewa na Mwenyezi Mungu.
Hii hoja niseme na sio kuelezewa na Mwenyezi Mungu. Ninaona kama yule mtu anaweza kuwa good na sijaelezewa na Mungu, hayo ni maoni yangu. Ninaona yule mtu anaweza kuwa kiongozi mzuri Kenya saa hii ni Martha Karua tu, hawa wengine hakuna. It is only wale watu tuko nao sasa kwa meza. Yule mtu anaweza ongoza hii country vizuri ambaye hataki corruption ni Martha Karua tu peke yake. Hiyo ni maoni yangu, sio Mungu amenielezea. Hii hali ya kuprofesaia nyinyi, tuliprophesy about Ruto, see how far we have gone. Na maana kunaweza simama watu wawili ambao hawamfurahishi Mwenyezi Mungu, adecide tuchukue mmoja anaonekana quality ni afadhali. Na mi kwa maoni yangu, si kuelezewa na Mungu, nirudie tena, hiyo ni maoni yangu. Mimi mkiniuliza, Martha Karua ndiye anaweza ongoza hii nchi. Hayo ni maoni yangu, lakini sio kuelezewa na Mungu. Anaweza make a good president. Na mkikubali mpige magoti, tuachane na kujichagulia, tunaweza pewa kiongozi mzuri. Lakini kwa maono yangu, maoni makwa, Martha Karua nowe ũngĩtongoria bũrũri ũrĩa wagĩrĩire andũ aitũ. Only. End of quote. Evangelist Martin Ndungu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mungu awabariki, aonekanie, injili iendelee. God bless you. 0721 735 498 ndio my number. Mungu awabariki, apende, aonekanie katika kila njia. Kazi ya Masaini inaendelea na inaenda vizuri, ninafurahia. God bless you. God bless you in Jesus' name. Amen. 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 In Jesus' name. Amen.